Karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za jukwaa la KTN kwenye mtandao wa Twitter. Tumekuuliza, je, unafahamu mfumo wa uchumi unaofahamika kama bottom up? Je, unafahamu mfumo wa uchumi unaoitwa bottom up? Naona hapa Kapedo Shema anasema yes, unamaanisha kuanzia kwa wale wa chini, yaani wanyonge. Hapo tutasaidia, tunampatia DP aokoe wananchi wanyonge. Peter Odiora anasema hizo ni propaganda tu, njia ya kujipa umaarufu na kuwalaghai wa Kenya. Baadhi ya semi pale kutoka kwa wananchi kuhusiana na swala hili. Kuna mwingine hapa kwenye ujumbe mfupi 22155 anasema ukianzisha kujenga nyumba, the foundation must be strong, kuwa na nyumba ambayo ni imara. Anasema kuanzia pale chini. KTN ni Baba Neema nikiwa Ongwaro. Kusema kweli hawa wanasiasa wote waenda ushago, wametukula sana bure kabisa. Wanasiasa wanatudanganya, wakishapita kiti wanasahau wala nyasi. Tumechoka nao. Kiburo kutoka Baringo, Eldama Ravine. Nitazidi kusoma jumbe zako mtazamaji pindi tu tukiendelea na mdahalo huu, ambapo kwa sasa tunaye Jacob Kioko ambaye ni mfanyabiashara, mwanauchumi na vile vile mvumbuzi wa uvumbuzi wa Dogwi. Bwana Kioko, wakati wanasiasa wanazungumzia swala hili la bottom up, je, unadhani kwamba wanaelewa wanachomaanisha? Manake nimeona baadhi yao wakisitasita kuhusiana na swala hili ambao wenyewe wanasukuma mjadala wenyewe.
Ukweli ni ya kwamba kama vile Dugwi inavyouelewa, hakuna mtu mwingine yeyote yule duniani ajuaye bottom up ni nini.
Naam.
Kando na uvumbuzi wa Dugwi, hakuna mwingine yeyote yule duniani ajuaye kiitwacho bottom up ni nini. Tegemeo ya binadamu wote tangu awali ilikuwa ni trickle down, na imefeili kabisa.
Naam.
Imefeili kwa vile kwa nchi moja kuna matajiri wa kupindukia na vile vile kuna masikini wa kupindukia. Na suluhu itakuwa tuanze na yule wa chini kabisa, alafu tumwezeshe awe na mtaji wa kuwekeza, awe na ajira, awe anaweza kugharamia maendeleo ya maisha yake.
Naam. Naam.
Kutoka hapo mmoja, wawili, kijiji, tukiungana pamoja na tuungane hadi Wakenya milioni 50.
Naam.
Kwa mfano, kila Mkenya angepewa shilingi 1 kwa bidhaa anayoinunua kila siku moja moja. Ingalikuwa ni bidhaa moja ikununuliwa na kila Mkenya, tungelikuwa twakusanya milioni 50 kwa siku. Tukinunua bidhaa 20, 100, fanya mahesabu, utaona kile ambacho tutakuwa tumekusanya kwa kila siku. Na hicho kikisimamiwa sio na serikali, mbali ni private sector ambao ndio simamizi. Huu ni mpango wa private sector ana ambao ni wa kuzalisha, it's profiteering.
Naam.
Kila Mkenya asiye na ajira apate ajira. Hiyo iliwe jambo la kwanza, tusahau maneno ya kusema ajira ajira. Zaidi ya hapo, tuwe na baada ya hii miradi ya biashara kufanya biashara zake, kila mtu anapata. Ikiwa mwanzoni itakuwa ni baada ya mwaka, kila Mkenya ako na pato, kwa vile yeye ni mwekezaji kwa hiyo mipango ya serikali, ya taifa. Na hili jambo litaendelea liwe kila mwezi. Kuna kampuni hizi ambazo zimefunga hesabu zake mwezi huu, migao ilipwe kila Mkenya. Iwe hakuna asiye na chake.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba sasa Kenya itakuwa na mpango kama mataifa ya kigeni kule Marekani, ambapo unapata kwamba kwa mfano hata wale watu ambao wana kazi kwa mfano kila mwezi wanapata mshahara.
Lakini wao hupewa na serikali zao. Hapa itakuwa ni juhudi za Mkenya mwenyewe.
Naam.
Serikali ilete mchango wake juu ya kile ambacho Wakenya tayari wameshajisimamia na wanajiendelesha.
Naam.
Kwa hivyo ni tofauti kidogo na kule Marekani. Marekani wana mataifa yao yana hela za kuweza kumpea kila mtu. Na kando na hapo, hata kuna ile fedha za wazee na fedha za vijana.
Naam.
Hayo yote yakiwepo. Kando na hapo, kila mtu awe na chake na awe anaweza kujiendelesha kutegemea jasho lake.
Naam.
Na bila shaka kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiuliza maswali kama vile wale ambao wanasukuma huu mpango wa bottom up serikalini, wanasema kwamba pesa zitakuwa zinatolewa kupewa vijana kule chini mashinani kujiendeleza na kuanza kule. Sasa hiyo ndio bottom up, ambapo wanamaanisha kwamba wale wako kule mashinani wanawezeshwa kwa kupewa pesa na kuweza kuanza biashara kutoka kule chini. Pengine mpango huu sasa ambao uliubuni mwenyewe wa bottom up kupitia kwa Dugwi Innovation inamaanisha kwamba pesa za umma zitakuwa zinatumika?
Hapana, hata ndururu moja kwa pesa za umma.
Aha, namna gani? Kwa hivyo itatoa wapi pesa kuweza kufanya mambo haya yote?
Nimeeleza ya kwamba kwa kila bidhaa ununuayo utapewa kishawishi kiitwacho bakshishi bakshiwa na ile kampuni ambayo yatengeneza hiyo bidhaa.
Naam. Naam.
Na nitaeleza kampuni nayo itafaidije, nitaeleza saa hii.
Naam.
Lakini cha muhimu ni ufahamu ya kwamba kwa kile ambacho wanunua kuna chako utapewa kama kishawishi, uendelee na kununua bidhaa za hiyo kampuni, ndio uitajirishe hiyo kampuni iinuke, iwe ikiwa kwa mfano mkate mmoja ni shilingi tuseme 50, na kwa sasa hivi hiyo kampuni inatengeneza mikate 100.
Naam. Naam.
Ikipea kila mnunuzi shilingi moja moja kwa kila mkate ya ununuao, wataoka mikate mingi, iwe ya kwamba the economies of scale inawezesha faida yao iendelee na kukua.
Naam.
Na hii itamaanisha ya kwamba walaji mkate wataongezeka, na hata wale ambao hawali mkate wataanza kula mkate sasa kwa kushawishiwa na kishawishi bakshishi bakshiwa ambayo kila mtu atakuwa akiwekezewa.
Naam.
Hii itamaanisha wale ambao wanatumia mkate huo watawezesha hiyo kampuni ikue, na kampuni nayo kwa ujumla, it will empower the economy. It will give the economy the power to purchase.
Naam.
Sasa that purchasing power ndio jambo ambalo yalengwa sana na huu mpango wa Dugwi wa bottom up, kuwezesha kila mtu kuwa na mtaji.
Naam.
Yamaanisha ya kwamba kando na haya mashirika makubwa ya nchi, wewe utaweza kuwa na mtaji wa kuanzisha biashara zako, na ikiwa wahitaji hela zaidi, ukienda kwa benki, mashirika ya fedha, hakutakuwa na haja ya uende ukapeane shamba yako ndio upewe mkopo.
Naam.
Benki ikupee mkopo, na ikiwa utashindwa kwa sababu yoyote ile, kile ambacho ni mgao wako kigharamie kulipa mkopo wako.
Naam. Aha.
Kwa hivyo hapa kuna jambo lingine zaidi ya bottom up ambao ni, sijui Kiswahili niiteje, risk free borrowing and risk free lending.
Naam.
Jambo jipya duniani ambalo limeletwa na ufumbuzi wa Dugwi.
Naam. Bwana Kioko, ningependa tujibu swali na tuweke jambo moja hapa wazi, manake kuna mtazamaji ambaye anauliza swali hapa. Tafadhali uliza Bwana Kioko ako kwenye chama gani, manake amevalia shati ambalo ni rangi ya UDA tayari. Mimi naitwa Ben AG. Anauliza hilo swali, mweke wazi.
Kwanza ni kuonyesha ya kwamba mimi si mwanasiasa na hii ni Dugwi Innovation, wala sio chama cha UDA ama chama kingine chochote kile, na singetaka kuhusishwa na chama chochote kile kwa sababu mimi si mwanasiasa.
Naam. Naam.
Niko hapa kusaidia Wakenya wafaidi kutoka kwa huu uvumbuzi.
Lakini vile vile Bwana Kioko, nakumbuka kuna wakati ambapo ulitangaza kwamba basi kuna uwezekano kuwania urais. Hebu tugusie hilo. Kwa nini?
Ndio wasema kweli, lakini kwa miaka 27 nimezunguka nchini Kenya nikitaka kuungwa mkono kuhusu huu uvumbuzi nisisikizwe.
Naam. Naam.
Hiyo ikanibidi niseme hivi, nitangaze, haswa nia yangu ikiwa ni Nitambuliwe na huu uvumbuzi huu uchukuliwe kuwa mali ya taifa, wala hata si mali yangu, uwe ni mali ya taifa, kwa vile utasaidia taifa letu kwa ukubwa sana.
Naam. Naam.
Na hiyo ndio sababu nikasema ikiwa sitaweza kutambulika, basi wacha nijitambulishe, ndio watu waelewe umuhimu wa kile ambacho ninaeleza.
Naam. Na tatizo moja ama sababu moja kuu ambayo viongozi sasa wanazungumzia huu mpango wa bottom up ni uchumi ambao umezorota. Sasa hivi nadhani kwamba Wakenya wanaishi kwa wakati mgumu sana kutokana na hali ya kiuchumi hapa nchini Kenya, na sababu moja kwamba imefanya viongozi hawa sasa wakabuni njia kama hizi za kusema kwamba wanaimarisha uchumi. Je, umewahi pengine kuzungumza na serikali kuhusiana na swala hili?
Nimewahi kwa hiyo miaka yote 27 nimefanya juu chini.
Naam.
Nimemwandikia rais barua nikampelekea mkononi, nikamwandikia naibu rais barua nikampelekea mkononi, nikamwandikia AG barua nikampelekea mkononi.
Naam. Wakati huo Githu Muigai.
Wakati huo ilikuwa ni Bwana Githu Muigai, na vile vile nikamwandikia Speaker wa National Assembly barua na nikampelekea mkononi.
Naam.
Bwana AG Githu Muigai wakati ule ndiye alinielekeza
Naam.
nifanye petition kwa Ministry ya Trade and Industrialization, na akanielekeza. Baada ya wiki mbili baada ya kumpelekea hiyo petition, ikawa ya kwamba aliandika maneno mafupi kwa hiyo barua yangu, noted, na secretary wake akaeleza ya kwamba hiyo ina maana hata ifuatilia zaidi ya hapo. Huu ulikuwa mwaka wa 17.
Naam.
Na mpaka wa leo jambo limefifia na limekufia hapo.
Naam.
Na ndio sababu kama vile umetaja, ikanibidi niseme na hata mimi nitapigania urais, nia yangu ikiwa nipate kuungwa mkono kisiasa, kwa vile ukubwa wa mradi hauwezi kuendelea ama kuanzishwa bila kuungwa mkono kisiasa.
Naam.
Tukiwa mahali ambapo tulipo kwa wakati huu, uchumi kama vile umesema umezorota, hatungalikuwa mahali tulipo ningalisikizwa. Na ndio sababu hapa nasisitiza kuna haja kubwa ya serikali iliyo ofisini sasa hivi na vile vile wagombeaji viti wote, tukianzia na MCA
Naam. Naam.
hadi rais, tuungane pamoja, tuone umuhimu na dhamana ya huu mradi, tuungane pamoja na tusukumie shirika la biashara la ulimwengu WTO, World Trade Organization, itambue Kenya kama mvumbuzi wa huu uchumi, kama vile WHO imetambua wavumbuzi wa chanjo za COVID-19, kwa vile COVID-19 ni ugonjwa pembe mbili.
Naam. Trade Organization. Naam. Naam.
Pembe moja ni ya afya, pembe la pili ni la uchumi.
Naam.
Wale ambao wamevumbua chanjo wametambuliwa na WHO upande wa afya.
Upande wa afya. Naam.
Sisi wa Kenya ambao tumevumbua suluhu ya uchumi, hakuna chochote ambacho kimesemwa kutuhusu.
Naam.
Na ni kwa sababu serikali ya Kenya bila kuunga mradi wenyewe mkono, mimi hapa nitawika tu peke yangu na hakuna atakayenisikiza, licha ya kuwa tuna dhahabu mkononi, na hii jambo ingetuwezesha.
Naam. Naam.
Leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa tungekuwa World Economic Leaders, na ni jambo rahisi tu to lobby WTO to accredit the Dugu Innovation as the solution to the COVID-19 economic problem.
Naam. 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 Kuna kwenye mtandao wa Twitter, hebu nisome jumbe mbili tatu Bwana Kioko tuweze kusikia Wakenya wanasemaje kuhusiana na mpango huu, ambapo tumeuliza, je, unafahamu mfumo wa uchumi unaofahamika kama bottom up, mtazamaji, ambao sasa unaendeshwa na wanasiasa? Hapa yasema Anthony Mungai yasema kabisa, Gikonyo Mushiri ndio. Bila shaka mtazamaji tuweze kupata jumbe zaidi. Wananchi wanasemaje? Why do some leaders criticize their counterparts for their intentions?
of how to run the new government of Kenya. If at all, let these people tell us how they run the government of Kenya. Don't dwell on what others had proposed. Huu ni Koske kutoka Kericho. Hakuna kitu kama bottom up, mtakomesha je wizi wa mali ya umma na ufisadi? Hilo ni swala moja ambalo bila shaka ili tuweze kuimarisha uchumi, swala moja ambalo linahitaji kuangaziwa, Bwana Kioko, ni swala la ufisadi.
Ndio nitaiguzia.
Je, unahisi pengine ufisadi hata hivyo, hata kama kutakuwa na ile bottom up, huenda pengine bado ukazuia maendeleo na ukazuia uchumi kuimarika?
Ndio. Ufisadi ni sawia na mtu achotaye maji na ndoo ambao iko na mashimo, hutafikisha nyumbani chochote.
Naam.
Na hata tukitengeneza uchumi, yani tukiuimarisha kiwango gani, ufisadi ukiwa ungaliko, shida ingaliko.
Naam.
Na zaidi ya hapo ni ya kwamba uvumbuzi wa Dugwi sio bottom up peke yake. Kuna njia mwafaka ambayo uvumbuzi wa Dugwi umetengeneza, umeunda. Yaani, jambo la kwanza, uvumbuzi wa Dugwi utaanzisha mtaala kufunza Wakenya, kwanza kuwabadilisha mawazo na kuwafunza Wakenya umuhimu wa kufanya mambo kihalali na ufanisi mkubwa upatikane kwa kila mtu akifanya biashara zake kihalali.
Naam. Naam.
Na njia mojawapo itakuwa ni mtu awezeshwe kukusanya utajiri wake binafsi kwa njia ya haki na kweli, kwa vile huu uvumbuzi wa Dugwi hautakuwa nchini peke yake, bali tutautandaza duniani kote, na kila uchumi wa kila nchi duniani tutakuwa na joint venture business corporations na wao, na wale wa Kenya ambao hapa wanapigania maneno ya mimi nitachaguliwa hiki na hiki, kila mtu ana chake.
Naam. Kimataifa. Naam. Naam. Naam.
Kwa maoni yangu mimi, badala ya kupigana, tungeungana, tuweke huu mradi nguvu, tutambuliwe na WTO, na wale wote ambao wanapigania viti ni mmoja tu ataingia kwa kila kiti, wale wengine wataenda wapi?
Naam. Naam. Aha.
Huu mradi wa Dugwi utafungua njia kwa kila mmoja atakayeshinda na atakayeshindwa. Tuwe na biashara ulimwenguni, na wale ambao ni viongozi ama wanajihisi kuwa ni viongozi watumwe kwa hizi nchi zote duniani, wakaongoze huu mpango kwa ajili ya mtu binafsi, utajiri yule ule ambao wanataka, na nchi zima, uchumi wa nchi zima.
Naam. Waongoze mpango huu. Naam. Bwana Kioko, kuna mtu anauliza hapa, where is this system practiced in the world?
Kungalikuwa na mpango unaoendeshwa ulimwenguni, Dugwi haingekuwa innovation, uvumbuzi, na haingalisajiliwa na WTO.
Uvumbuzi. Naam.
Kwa hivyo this is original. Na hata hapa kwetu kama tukiwazia kwa kina, kunao makampuni, sitaki kutaja majina, ambayo yana mpango wa karibu na uvumbuzi wa Dugwi, lakini wamekosa.
Naam. Naam.
Uvumbuzi wa Dugwi uko na levels mbili. Level ya kwanza ni ile inaitwa core competencies, na level ya pili ni ile inaitwa distinctive capabilities.
Naam. Kwa kifupi eleza kwa haraka tu tafadhali.
Core competencies ni kama sasa mtengenezaji wa mkate, yeye chake ni kutengeneza mkate wa quality inayofaa,
Naam.
akipingana na wale ambao ni competitors wake. Hiyo ni core competencies.
Naam.
Anafikisha hapo biashara yake inafika hapo, yeye ako mwisho.
Imeishia hapo.
Sasa kutokea hapo, baada ya vishawishi hizi bakshishi bakshiwa zikusanywa pamoja, tuanzishe mashirika mengine.
Naam.
Sasa those are the core competencies, na tutakuwa tukihusisha yule ambao ako na the core competencies kwa kuendeleza mambo yake, akiwa ni mmoja wa wale ambao Ni vigogo, ni vikingi vya kusimamia uchumi wa nchi.
Naam. Naam. Bwana Kioko, mwelekezi wangu Jacob ananiambia kwamba tunafaa kufunga kipindi. Nasema ni asante sana, lakini kabla nikupe nafasi ya kuzungumza na Mkenya kwa muda wa dakika moja, kuna mtu hapa yasema Jafet Wayo kutoka Kilifi, mi namuunga mkono huyo mzee kwa kutuelimisha, kwa sababu ya Kenya wanatakiwa kuelimishwa hata uwe na vyeti vingapi. Mtu mwingine hapa yasema ndio, naelewa kuwa bottom up ni mpangilio wa kuwezesha uchumi kunawiri kutoka ngazi ya chini kwenda juu. Ingekuwa bora kama proponent wa bottom up kuelezea zaidi, sio theorist wenye hawana correct context. Bila shaka hapa akisema baadhi ya wanasiasa jambo hili la bottom up linaletwa wasiwasi hasa kwa matajiri. Abdalla kutoka kaunti ya Mombasa. Bwana Kioko, kwenye ile kamera tafadhali. Aha, ile. Hebu zungumza na Wakenya kwa muda wa chini ya dakika moja tafadhali, kuhusiana na swala hili la bottom up, bila shaka na wanasiasa vile vile.
Ukweli ni ya kwamba njia ya kipekee ni kuchukua hatua ndio tupate maendeleo, na maendeleo hayatapatikana bila ushirikiano. Naomba Wakenya wote, tukianzia na serikali iliyo ofisini na wale wote ambao wanataka kugombea viti vyote, leo hii tuungane pamoja, tulobi WTO itusajili, itutambue ya kwamba sisi ni wavumbuzi sawia na wale ambao wamevumbua chanjo za COVID-19, na itakuwa ni ufanisi wa kupeleka nchi yetu kwa ramani ya ulimwengu ya kiuchumi.
Asante sana Jacob Kioko. Kuna mtu hapo yasema I'm Lincoln kutoka Embu, these are supermarkets work, everything you buy you get points. Nadhani kwamba hayana uhusiano pamoja Dugwi na mpango wa supermarkets, japo pengine huenda ikawa zinatumia njia moja. Asante sana Jacob Kioko. Mtazamaji huyo hapo ni mfanya biashara, vile vile mwanauchumi na mvumbuzi wa Dogo Innovation. Ndio mwisho wa taarifa zetu za jukwaa la KTN kwa siku ya leo. Nasema ni asante sana kwako wewe mtazamaji kwa kujiunga nasi kwa siku ya leo. Mie kwa jina Nicholas Wambua, panapo majaliwa naomba tupatane tena siku ya kesho kwenye taarifa za mchana. Aingiaye uwanjani sasa ni mwenzangu Ali Manzu, kuanzia saa 1 atakuwa nakuletea taarifa za KTN leo, na kutakia usiku mwanana, panapo majaliwa tupatane siku ya kesho.